Hatutaki kuambiwa license ya mtu. Wewe kwenda bari wewe. Hii microphone sio yako.
Hena andũ anyu othe ũka. Sawa. Nĩkĩ gwathiĩ mũrethamba?
Tuma mũcemanio wa andũ a biacara.
Manjĩrĩirie harĩa tarĩ
Eh.
no nĩ maramenyeka aya athuri
No rĩu anake aya no mahũra acio. Eh.
Tũgwĩka mũcemanio nĩ ũgwĩkwo, we must deliver the message. Tũtingĩinũka ũguo.
Ũrĩa kũhana tondu ona bangi nĩ tũramenya kũrĩa
Mamenya ũrĩa kũhana.
Tigũkĩaria.
Ĩno nĩ media na rothe raiga haha nĩ ũhoro ũrathiĩ na nja.
Tũiga atĩrĩrĩ, Gĩkunga nĩ ithuĩ tũrĩ traders na tũrenda.
Nataka kuambia vile tutafanya kabla tupatie yule.
Mundu akinunga athiaga atia?
Ndio mwingine akakuja akaniuliza ninachukua picha ya nini? Nikamwambia mimi niko mkutano wa wafanyabiashara. Ndio mwingine akanitega nikaanguka.
Wako suppose washikwe, unajua hiyo mambo ikiendelea hii kitu.
Imefanyika hapa Limuru, watu wa Limuru wamekuwa hapa ili waweze kuzungumza mambo yao, vile biashara zao zitaweza kuendelea, lakini gavana Wamatangi kupitia goons, wale watu ambao wanalipwa 200 wamekuja hapa na wameharibu mkutano ya wananchi. Nataka kusema hivi, ninakubaliana na wana biashara wa Limuru, hakuna kulipa kodi mpaka uamuzi wa koti utolewe.
Licenses za biashara mpaka tukae chini na county government tusikizane. We know it is 50% ndio tuliambiwa na gavana wetu, na tunaomba kuliko kutumiwa mikora wakuje kuharibu mkutano. The governor and his office should sit down with the traders. We don't want to be intimidated kwa sababu sisi ndio tuliwapatia kura.
Hawakuwa invited, sababu yetu ilikuwa tuwapatie petition yenye wanabiashara wangesikizana. Mkutano ulikuwa wa wanabiashara wenye walikuwa na ghadhabu. Namkaribisha.
Na tulikuwa tumeongea na hao wakaleta MCA ofisi zote mpaka minister, na sisi hatukuwa tumewaita, tulikuwa tunaongea habari ya license, na tumesema hakuna mtu hata moja atalipa license, tuko na court order. Kwa hivyo mtu asikuje kuharasi nyinyi, akiharasi nyinyi mnajua vile mtatupata.
Na imesema kutoka tarehe 11 mwezi wa 3 hadi tarehe 5 mwezi wa 6 Hakuna kuchukua levies and rates mpaka serikali ama koti ipeane mwelekeo. And therefore there is an existing court order barring the county government of Kiambu from collecting levies and rates. Let me say, sisi county ya Kiambu hatuwalipi.